Sio nyie tu, Watanzania wote. Hata kama mtu anapika atatulia, kama mtu anafanya atatulia kushuhudia tukio, sababu ni tukio la kipekee, halijawahi kutokea hapa shaka, halijawahi kutokea.
Kushuhudia
Yaani mtakaponiona pap kwa mara ya kwanza mtasema yes, mwenyekiti wa wasemaji sasa amekuja kufanya jambo. Tulieni wanangu, msiwe na wasiwasi. Sisi tunalala leo, kesho inshallah.
leo
Kesho mchana mchana nitapiga kwanza mechi. Sije mkaona muda wa mechi mkasema kaingia, hapana.
kaingia
Nitapiga kwanza mechi, nitapiga maassist yangu na magoli, nikimaliza hapa na kwenda kuandaa sasa jambo langu.
tutaenda kujiandaa.
Mida kama hii giza giza kama ingia hivi, ndo mwanaume inatokea sasa.
Sawa, tumalize na hili
Mtu akisema Yanga wana timu tishio, Yanga wamesajili, hamtaona mijadala mechi ikiisha ya kwamba watu hawajazoeana. Wazoeane ni njiwa wao. Ni njiwa wao mpaka mseme wazoeane. Kesho mtashuhudia mijadala ya mpira. Hawa jamaa wanatisha. Man of the match leo nafikiri awe Dumbia. Sijui nani, mtasikia mijadala ya football tu. Hakuna mambo sijui hatujazoeana. Sasa mnaenda mimi kufanya nini?
ile, lakini wanakuambia tarehe 16 mje, maana jana mashabiki wote wanasema kabisa kwamba hawana wasiwasi na kikosi chao.
Kaka wewe unatuhamisha. Sisi tupo kwenye tamasha letu hapa. Wewe acha haraka. Tamasha la mpira lipo kesho, njoo upate burudani. Hiyo itafika tu, usiwe na haraka shehe. Hiyo tarehe 16 itafika tu. Hiyo kama sio Islam nasema ni yaumul kiyama.
Sawa,
Huwa haikimbiliki, utaifuata tu.
haya itafika. Zungumza na wananchi, maana uwanja tayari ni full house.
Sasa uwanja ushajaa, zungumza nao nini?
Waambie kesho mapema wafanye nini, waje mtoko vipi, wanakuja vipi.
Bwana mashabiki wenza, sasa hii mpandishaji ni shida yenu.
Sasa mimi si ndio nimekuuliza, tutapandisha.
Mnatumizaga tu nguvu. Tafadhali nawaomba sana wana Yanga wenzangu. Mkija kesho Benjamin Mkapa. Leo kwanza waini kulala vizuri, mpate nguvu ya kutosha. Kesho mkija Benjamin Mkapa, asikae mtu kinyonge. Asikae mtu amepooza pooza, asikae mtu kadora dora dorora hivi. Hiyo sio sifa yetu. Sisi ni watu wa full shangwe, full vibe. Sisi wananchi ni watu wa kuruka muda wote. Kesho naomba kwenye majukwaa tutakapofika, kwanza mapema, milango mapema itafunguliwa saa 5 tu, saa 4 milango iko wazi. Mje mapema, DJs wako wa kutosha hapa, tutakula. Yaani nawaomba sana, jirani yako akiona amepoa poa, mshtue, mwambie tupo kwenye tamasha, tuamke. Haya masuala ya kufanyika vitu vya kudoadoa sio sifa yetu. Mzuka unatakiwa uwepo. Yaani tunataka yule kocha wetu si acheki yule, si bingwa acheki. Tunataka akitoka pale kwa mara ya kwanza akiwaona wanayanga full house 60,000 humu wanaruka wanashangilia, aseme kweli imekuja kwenye timu ambayo watu wanaipenda timu yao kweli kweli. Kwa hiyo ndio ombi langu la wanayanga, tuje tumependeza kesho, tutupie jezi zetu vizuri, tuwai mapema, lakini shangwe shangwe ni muhimu kuliko kitu chochote. Hebu hapo
Unaona semaji ameingia cheki na wowote yani.
Sashe.
Kamanda fulani yani hivi, cheki na wowote. Wewe umeona?
Onesmo. Sasa Onesmo jamani, au sikaingia kama Onesmo. Kwani yule anayemlinda Diamond aitwa si Onesmo?
Like
Huwaga anavaa vipi?
hamna tofauti sana.
Sasa
Na amesema asifananishwe na mtu yoyote.
ni kweli yeye atafananishwa bwana Onesmo.
Yaani kwamba kwa namna ambavyo
Yule Harmonize anaitwa nani yule?
Ndi mnyama.
Mnyama eh? Mudi Mnyama eh. Wapo wanayo hiyo nini? Wanayo hiyo umoja wa Bouncers Tanzania. Wapo.
Kwamba unasema naye yumo.
Kwa nafikiri jana yes, umoja wa Bouncers wamchukue mzao mmoja muongeze kwenye orodha. Lakini kichonishtua ni ndugu yangu, nimemtumia message. Sawa ndugu yangu, ndio umeshindwa kununua t-shirt ya 30,000 kweli mpaka unaambiwa usitoe lebo. Hakutoa kana nyumba.
Ile ambayo alikuja nayo?
Haya lebo ipo nyuma kile t-shirt.
Ile ilikuwa inaning'inia.
Basi mashati ya dukani unajua nguo zamani. Ukienda kufanyia tangazo, wewe usitoe lebo utanunua hiyo ndio ile.
Yeah. Unaondoka nayo.
Ila Ali ulituambia ulifu.